Okay, leo naenda kuelezea huu hapa mzigo na kwenda kwa jina la My Teacher's Wife. Mimi naitwa Puga MC, man himself. Tuanze tukaucheki huu hapa mzigo, au sio wanangu? Mzigo unaanzia mazingira haya hapa hivi. Tunaonyesha wao marafiki watatu. Moja kwa moja hapa wote wanafungua barua ambazo ndani yake zimebeba matokeo ya mitihani yao hao washikaji. Wote wanasoma shule moja. Na moja kwa moja wote wana mawazo ya kwenda huko Boston University. Lakini mwisho wa siku, licha ya kwamba wote hao watatu walikuwa wamefaulu, lakini ukweli ni kwamba mara baada ya Tony kwenda kwa huyu mwalimu wake akawa amekataa kabisa kujaza evaluation form yake kwa ajili ya kumruhusu mshikaji kwenda kusoma kwenye hicho chuo ambacho yeye anakihitaji, akimwambia ya kwamba sababu ni moja tu, umefeli mtihani wangu wa hisabati. Ili kujifariji yeye mwenyewe, mshikaji akaamua kuchomoka mazingira hapa na kuanza kuchorachora katuni akiwa kando kando ya mti. Akiwa mitaa hii hapo, akasikia kuna mtu anapiga kelele za kutosha hapa, kitu ambacho kikawa kimemtisha kidogo, kitu ambacho huyu bidada Viki akawa amemwomba msamaha hapa, samahani, akamwambia ya kwamba kila siku mimi huwa napiga hizi kelele ili mradi tu nitoe hasira yote iliyopo ndani yangu, kwa sababu huwa nashindwa kucontrol emotions zangu. Hivyo mara baada ya mshikaji Tony kuona hichi kitu ni kitu cha kawaida, akaamua kusogea mazingira haya hapa, lakini alipofika hapo hakumuona huyu bidada aliyekuwa akipiga kelele. Muda baadaye kidogo ilipofika usiku, hao washikaji wote watatu wakawa wamejibeba moja kwa moja kwenda kwenye party ya mshikaji ambaye wanasoma naye darasa moja. Kipindi hicho mwamba huyu hapo Paul alipokuwa anajaribu kurukaruka na mademu mitaa ile pale, lakini Todd yeye alikuwa amechomoka na yule manzi yake mmoja mwenye vinywele fulani vya brown, wakawa wamefika mazingira hapa na kuchapana magenda ya kutosha mitaa hii hapa. Lakini kipindi hicho hapo wanachapana mabusu, Todd hapa alikuwa ameshika kakinga mkononi mwake. Manzi baada ya kuona hiyo mali akaona huyu mwamba kumbe ananipigia mahesabu, akakasirika sana na kuchomoka mazingira hayo hapo. Manzi akiwa amekasirika sana huku akisema ya kwamba kwani hiyo ndio sababu ulionifanya wewe unialike mazingira haya hapa. Wakati huo huo pia Paul alikuwa anajaribu kuchomoka mazingira hayo hapo. Kisha alipochomoka hapa Paul akagundua Todd alikuwa amechomoka na gari yake hapa, kisha na yeye akawa ameingia kwenye hiyo gari na wakaanza safari moja kwa moja kuchomoka mazingira ya party yale. Lakini walipokuwa huku njiani, vijana wote hawa wawili wakawa wamekutana na yule bidada Viki, yule alikuwa anapiga kelele kule mtoni. Alikuwa amesimama hapa kando kando ya barabara huku gari yake ilikuwa imemharibikia hapa. Mara baada ya kumfikia hapa, Viki akawa amemgundua huyu mwamba Tony, kisha akasema kwamba okay, wewe ndio yule ambaye ulinishuhudia kule kipindi napiga kelele. Hao washikaji walikuwa wamemsaidia huyu bidada kumpa lifti. Kipindi hicho wakiwa kwenye gari hapa, Paul alikuwa anajaribu kupiga piga story na huyu manzi akiwa anamwambia kwamba una gari nzuri sana, shida ni moja tu, huyo mume wako ambaye anamiliki hilo gari hataki kujaribu kuweka spare tire kwenye hilo gari lenu. Wakati huo hawa wote vijana wawili pamoja na huyu manzi Moko Viki wakawa wamesimama kwenye huu hapa mgahawa. Kipindi hicho hapo Viki alikuwa ameagiza hiyo spare kwa ajili ya kufix gari yake. Mara baada ya kuona hizo spare zifiki kwa wakati, wakawa wamechomoka na kwenda kula ice cream huku. Mara baada ya kumaliza kula ice cream, Viki akawa amelipa pesa yake, pia akawa amewalipia hao washikaji. Kipindi hicho hao washikaji walikuwa wamejipanga kulipa, lakini wakaona okay, hamna noma. Kisha akawa amechomoka kurudi kwenye ile gari ya Viki kule. Mara baada ya kufika pale, Viki akawa amepiga piga story kiasi na huyu mwamba Todd. Story zikawa nyingi sana, kama kuna siku utahitaji kuonana na mimi unaweza ukanicheki nini, kama kuna siku utahitaji kuwa na mimi nini, tupige story namna fulani hivi. Huyu bidada akasema hamna noma, namna fulani hivi, kama nitapata nafasi nitakuja nijumuike na nyinyi siku nyingine. Kisha akawa amechomoka mazingira yale pale na kurudi huku nyumbani kwake. Huku nyumbani kwake amekutana na mume wake. Huku tunagundua kabisa huyu mwamba hapa mume wake na huyu bidada hapa ni yule yule mwalimu wa masi ambaye anamfundisha Todd kule shuleni kwao. Alikuwa ameketi mazingira hapa ya sebleni akiwa anamsubiri huyu manzi. Lakini wakati huo upande huo hapa huyu mwamba Todd yeye alikuwa amerudi huku nyumbani, anaishigi na babake. Ameingia huku akiwa ana nyata nyata hapa kwa sababu amechelewa kurudi nyumbani. Mwamba huyu hapa amekasirika sana akiwa anasema kwamba tumetumia muda mwingi, tumetumia pesa nyingi kuhakikisha kwamba wewe unaenda kwenye hicho chuo cha Harvard ambacho ulikuwa unataka kwenda, lakini haya matokeo gani unayoniletea? Kwa nini walimu wagoma kukuandikia recommendation na unashindwa kufaulu hata jaribio tu, test ya shule ya hisabati unashindwa kufaulu? Wakati huo hapo Todd akawa amemwambia babake kwamba basi baba, mimi nahitaji basi nipate mwalimu wa masomo ya ziada kwa ajili ya kunifundisha kama tuition. Babake akasema okay, hamna shida, mimi nitahakikisha na kutafutia huyo mwalimu utayemuhitaji. Lakini mwisho wa siku Todd akamwambia babake ya kwamba tayari amekwisha kumpata mtu ambaye atakuwa akimfundisha na kumwelekeza. Okay, babake akafurahi sana, mwanangu kumbe ana akili na anajielewa nini anachokifanya. Siku iliyofuata hapa Todd akawa amechomoka na kuja mazingira yale pale ya kule kwenye maji ambako mara ya kwanza ndipo alipokutana na yule bidada Viki. Muda huo hapo yule manzi akawa amefika mazingira haya hapa. Alipofika hapa akaanza kufungua fungua batani za gauni lake huku akiwa anasema ya kwamba ili ndio jibu ya maswali yote ambayo wewe ulikuwa umejipanga kuja kuniuliza. Lakini wakati huo huo tunaonyeshwa kuna mwamba alikuwa ameshika risasi hapa, akawa ameinyenyua anataka kuwalalua huku akiwa anasema kwamba nakuona na mke wangu, mke wangu ananichiti. He. Mshikaji moja kwa moja akawa ameshtuka hapa. Oh, alikuwa anaota huyu mwamba, ni ndoto hii hapa. Mara baada ya muda kidogo kupita, ni muda wa msosi huu hapa, muda wa mchana huu. Washikaji hapa Todd pamoja na wanaye wakina Paul walikuwa mitaa hii hapa wanajipatia mlo. Todd akawa amepiga story na washikaji akamwambia ya kwamba Viki bwana amemuita na amemwambia kwamba wataenda kupiga piga story na kuongea mambo mengi kule ziwani. Wakati huo hapa kipindi wakiwa kwenye maabara ya kemia huku mshikaji Todi akawa amemfuata yule bidada ambaye alikuwa amembusu kule kwenye party na bidada alikuwa amemkasirikia, na akamwambia kwamba nilikuwa naomba tu msamaha bwana, yaliyotokea kule yaishe mpenzi.
He was just over.
Na akamwambia kwamba ni basi tu nilikuwa nimezidiwa kiasi, tunaweza tukayasolve na kuyamaliza Manzi. Manzi akamwambia mwamba ya kwamba tunahitaji kupata muda kidogo na wewe utakuja kupata kila kitu ambacho unakihitaji. Mara baada ya kumaliza masomo hapo, hao washikaji wakawa wamechomoka mazingira hapo, na Viki moja kwa moja akawa amekuja nyumbani kwa huyu hapa dogo janja Todi. Hivyo basi babake na Todi akawa amechomoka mazingira haya pale ili awaache huyu mwalimu, ili amwache Viki pamoja na Todi wasome mazingira haya hapa. Huyu mwalimu wake wa kumfundisha masomo ya ziada ndio huyu hapa bidada Viki. Mara baada ya kumaliza masomo, Todi akawa amekutana na mwamba Paul, akapiga piga story kadhaa huku akimwambia kwamba anataka kuingia kwenye nyumba ya pembeni kule, aondoke kwenye ile nyumba ambayo anaishi pamoja na mzazi wake, na huku ambako atakuja kujichimbia ndio sehemu pekee ambao wao watakuwa wanakuja kusoma masomo ya hisabati na yule bidada Viki. Wakati huo hapo, mara baada ya masomo kiasi, siku ya leo Todi amepokea mtihani hapa na kapasua kinoma yani. Hivyo basi akampigia kwa furaha sana Viki na kumwambia kwamba okay, na leo tena naomba tuje tusome usiku wa leo. Mara baada ya kumaliza kuongea na Viki kwenye simu hapo, manzi wa huyu mwamba hapa Todi akawa amesogea mazingira haya hapa, akamchapa busu fulani la shavu, kisha wakachomoka mazingira hayo. Sasa huyu bidada akawa anauliza, huyu mwalimu wako ni mwalimu wa namna gani? Wivu kwa namna fulani hivi umeanza kumjaa. Ili huyu mshikaji amuondoe wivu, akaamua kumwambia kwamba mimi mwalimu wangu liji mama fulani hivi linene, manyama ya kutosha, afu lina umri mkubwa kinoma yani. Ili mradi huyu manzi ajue kwamba hamna kitu kinaweza kikatokea kati ya yeye na huyo mwalimu wake. Wakati huo hapa huyu manzi akamkumbusha Todi na kumwambia kwamba unakumbuka kwamba jioni sisi huwa tunakutana kama kawaida yetu ili tule kwa pamoja na marafiki zetu. Lakini Todi akamwambia kwamba okay, itakuwa ngumu kwangu kuja kuhudhuria mazingira hayo kwa sababu ni moja tu, naenda kuonana na yule mwalimu wangu wa tuition. Mara baada ya muda kufika, Todi akawa amechomoka mazingira hapa, yuko na mwalimu wake wakiwa wanasoma. Mara ghafla akaja huyu bidada mpenzi wa Todi. Mara baada ya kufika hapa hataki kukaa mbali, hivyo basi akasogea mazingira hapa na kumwambia Todi kwamba yeye atakuwa mgawani hapo pembeni. Mara baada ya kumaliza kusoma, yeye pamoja na mwalimu wake wakawa wamechomoka na kuja kuwakuta huku Paul pamoja na manzi huyo hapa. Huyu manzi akakasirika sana mara baada ya kugundua ya kwamba huyu mwamba Todi alikuwa amemdanganya. Cause Todi alikuwa amebeba mwalimu wake hapa na wote wamekuja hapa mgawani kama kawaida. Mbona manzi ni mzuri, manzi fulani simple wa kawaida mdogo, tofauti na wewe ulivyoniambia kwamba ni bonge jimama mkubwa mshangazi fulani hivi ambao wewe huwezi kudate naye. Hivyo akaamua kuchomoka hapo kwa hasira kubwa sana huyu bidada. Mara baada ya muda mchache mbele, Paul akawa ameulizwa maswali na huyu mwamba hapa Todi. Akamuuliza nini umemwambia manzi yule, lakini mwamba akasema kwamba yeye hakumwambia kitu chochote, lakini alimdanganya kwa sababu Viki ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake, kuna kitu ambacho wao wanavifanya. Hivyo basi asingeweza kumwambia ukweli ambao utamfanya yule bidada aone wivu au asababishe yeye aachane na huyu mwalimu wake wa tuition. Mara baada ya huyu mshikaji yeye Paul kuchomoka mazingira hayo hapo, na manzi huyu hapa kama amesogea mazingira haya hapa, huyu manzi wa Todi akawa anamuuliza uliza maswali mengi. Inaonekana kabisa wewe ulikuwa unajua kila kitu, lakini ukawa unanificha, unaficha siri za rafiki yako eh. Mashemeji nyie bwana, au sio? Huyu mshikaji akawa anajitetea kwamba yeye alikuwa haelewi kitu chochote. Akamwambia mimi na wewe ni marafiki pia, na yule mshikaji ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa nimebeza upande au mimi siwezi nikawa namficha yule ni kuficha wewe. Wewe ni rafiki yangu na yule ni rafiki yangu. Baada kidogo tunatupwa huku kwenye darasa la hisabati. Mwalimu wa hisabati kama kawaida anaendelea kukimbiza hapa mahesabu. F kwenye mabano X sio poa eh. Akawa ameandaa mchoro fulani hivi, kisha akawa ameweka hili swali, kisha akamuuliza huyu mwamba Todi atupe suluhisho hapa. Jibu ni nini hapa? Mara baada ya muda mchache kufikiria hapa, Todi akawa ametoa jibu sahihi kabisa la hiyo suluhisho la hiyo hesabu iliyoandikwa hapo ubaoni. Teacher akafurahi sana mara baada ya kusikia jibu la Todi, kisha akamwambia kwamba recommendation ya wewe kwenda kule Harvard University mimi nitakuandikia, hivyo basi utaenda chuo kwa kibali nilichokiandika mimi kuruhusu wewe uende huko. Mshikaji kwa sababu alifurahi sana, hivyo basi akaamua kwenda kushare furaha yake na yule mwalimu wake Viki. Akampigia na kusema okay, mwalimu wangu kanifurahia na kwa sasa ameniruhusu kuandika kibali cha mimi kwenda kwenye chuo ambacho mimi nahitaji kwenda. Kisha akamwambia maendeleo yangu ya hisabati ni mazuri sana kwa sasa, naomba na leo tusome kama kawaida eh. Muda huo huyu bidada akamwambia kwamba wewe endelea kunishawishi, lakini baadaye nitahitaji huje mazingira yangu hapa kwa ajili ya mimi nikuoneshe vitu ambavyo mimi huwa nafanya na vitu pekee ambavyo mimi huwa naishi navyo kila siku. Baadaye kidogo Viki kama kawaida akiwa na Todi mitaa hii hapa, wote wamefika kwenye hili eneo la huyu bidada Viki. Huyu bidada akamuonesha vitu vyake vyote ambavyo anavyo hapa. Huyu mwamba akaangalia mavitu yaliyowekwa humu hakupata majibu. Huyu anahifadhi mavitu yote hapa humu ndani ya nini haya?
Viki akamwambia kwamba yeye amehifadhi hayo madude kwa sababu anaona kabisa kwa watu wengi wakiona madude yote hapa amehifadhi mazingira haya hapa wataona kama ni kichaa, anahifadhi hivyo vitu anavitumia kufanya nini? Na akasema kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho hata mume wake pia mara baada ya kugundua hivi vitu ndo kitu ambacho yeye anakifikiria. Kisha huyu bidada akamwambia Todi ya kwamba yeye pamoja na mume wake huwa hawakai pamoja kabisa, wote wamekosana, hivyo basi anaenjoy sana kadri ambavyo anakuaga na huyu mwamba Todi. Kisha mara baada ya dakika kadhaa huyu bidada Viki akawa ameenda kuchukua kaboksi, anakuja kama na zawadi hivyo hivyo, akamfungulia huyu mwamba Todi, akaangalia akagundua hichi ndi kitu ambacho huyu bidada amekitengeneza kwa mikono yake yeye mwenyewe. Hivyo basi ili kushukuru akaamua kumchapa huyu bidada busu hapa la kwenye lips. Mara baada ya muda mchache huyu bidada hakutaka kumzuia huyu mwamba, hivyo basi wakawa wamechomoka na kwenda kwenye nyumba na chumba cha Viki huku fulani za kutosha kati ya mwalimu wa tuition na mwanafunzi wake. Sasa wakiwa huku furaha za kutosha, tabasamu limenawiri, tabasamu likawa kama sumaku katikati ya midomo yao. Hawa washikaji moja kwa moja wakawa wamesogeleza lips zao na kuchapana midinda ya kutosha mitaa hii hapa. Viki akawa amejinyanyua na kumpanda mwamba huyu hapa juu yake, kisha akawa amemnyonya kama ilivyo kawaida. Moja kwa moja akaanza kupunguza gauni lake mwilini. Mara baada ya maangamizi kufanyika hapo, huyu mwamba hapa akawa amechomoka mazingira yale pale na kuja kumsimulia huyu mwanaye hapa Poa, akamsimulia kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba kipindi anamsimulia hii tendo ambalo kwake ilikuwa tamu, huyu mwamba Poa alikuwa hajafurahia hata kidogo yani. Hivyo Todi akawa anaamini kabisa Poa hapa anamuonea wivu tu kwa sababu mwamba akampata manzi fulani hivi amenyoka. Wakati huo hapo Poa bwana akaamua kufikiria, akasema wivu, akafungua mlango huu hapa. Mlango ulivyofunguliwa humu ndani tunamkuta huyu hapa manzi wa huyu mshikaji Todi. Todi kajichoma yeye mwenyewe hapa. Na huyu manzi alikuwa mazingira hayo potoka wameanza kuzungumza. Hivyo kasikia stori zote ambazo Todi alikuwa akimsimulia huyu mwamba Po. Wakati huo hapo Todi yeye alikuwa amechomoka mazingira hayo hapo. Hivyo huyu bidada akawa amefarijiana na huyu mwamba Po, na mara baada ya muda mchache mbele tunakutwa huku kwenye mgahawa. Huyu mshikaji alipofika kwenye huu mgahawa akawakuta hawa wote walikuwa wamekaa mitaa hii hapa. Mara ghafla, mara baada ya yeye kufika, huyu manzi yeye akaweka kila kitu chake kwenye begi na kuondoka mazingira hayo hapo. Todi hakuelewa nini kinachoendelea hapo katikati. Nini unasimama mpenzi? Huyu bidada yeye akasimama kwa hasira kubwa yani. Wote wakiwa wanamtazama kwa hasira zote, akaongea na kusema ya kwamba najua mapenzi ulionayo kati yako wewe na mwalimu wako wa tuition. Wewe unajihusisha na mahusiano, nishaelewa. Kisha akaondoka mazingira hayo hapo. Akamwacha huyu mwamba Todi akiwa ameshangaa tu, hey, amejueje sasa? Hivyo basi mshikaji akawa amemfuata Po na kumwambia umemwambia yani? Hivyo akawa anawaza moja kwa moja huyu mwamba atakuwa amefikisha taarifa zote kwa huyu bidada. Mshikaji akajitetea kwamba mimi sijamwambia kitu chochote. Kisha mwamba akamwambia kwamba kipindi wewe unaongea manzi alikuwa yuko mle ndani na alikuwa amekaa tu mle ndani anatusikia kipindi sisi tunapiga story wakati ule pale, na yeye alikuwa amefika hata kabla yako. Lakini bado Todi yeye akaendelea kupiga kelele hapa na kumwambia kwa nini ulishindwa kuniambia mimi kwamba humu ndani kuna yule bidada wakati mimi naendelea kupiga stori za Viki? Mimi unajua kabisa nampenda mpenzi wangu, kwa nini uniache mimi niongee yale mambo yote wakati wewe unajua kila kitu? Wewe jamaa ni mbinafsi sana, wewe jamaa umesababisha mimi nikosee. Akamlaumu sana huyu mshikaji hapa. Sasa wakati huo hapa ugomvi wote huo hapo unatokea mazingira hapo ya korido ya shule hapa. Hao washikaji wanagombana, mara ghafla Teacher Mira yule mwalimu wa hisabati akawa amefika mazingira hapo na kuwaachanisha hao madogo, na ili kuwapa adhabu akawaambia kwamba waende kubadilisha parking alipopaki gari yake na kuileta sehemu nyingine. Moja kwa moja hao washikaji kama adhabu wakaenda kwenda kule, lakini walipofika kule na Mira kama kawaida naye akawa amefika mazingira haya hapa. Moja kwa moja hao washikaji wakawa wameshtuka sana mara baada ya kugundua ya kwamba hii gari ambayo iko hapa ni gari ambayo inafanana na ile gari ambayo hawa washikaji walimkuta nayo Viki kule ule usiku ambao hii gari ilikuwa imeharibika. Hivyo basi hao washikaji wakawa wamegundua moja kwa moja huyu mwalimu Mira ndo mume wa yule bidada Viki. Wakati huo hapo mwalimu wao akawa amewaaga hao washikaji na kusema kwamba yeye anaenda zake kuvuavua samaki hivyo. Hivyo basi huyu Todi moja kwa moja mara baada ya kugundua hicho kitu akawa amechomoka moja kwa moja na kwenda kule nyumbani kwa Viki. Wakati huo hapa mshikaji alikuwa hana furaha kabisa usoni mwake, akiwa anasema kwamba kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini hukuniambia kwamba mume wako ni mtu ambaye anafundisha shule yetu kule? Wakati huo hapo mshikaji huyu hapa akawa anaendelea kujilaumu na kusema ya kwamba kwa nini uliolewa na huyo mshikaji Mila? Wakati wote wewe huwa unaniambia kwamba wa Thailand ni watu ambao hawakuvutii sana. Sasa kwa nini uliolewa na mshikaji ambaye ni Mthailand? Mbona kama sijakuelewa hapa? Wakati huo hapa Viki yeye akamwambia huyu mwamba Todi kwamba ni vyema ukaondoka mazingira hapa ya nyumbani. Lakini ukweli ni kwamba huyu mshikaji hakutaka kumsikia nini Viki anachokiongea. Moja kwa moja akanyosha lips zake na kuzifuata lips za huyu bidada Viki na kuanza kumnyonya. Sasa wakati huo hapa bado wananyonyana hapa ndani, mwalimu Mira akawa amefika mazingira haya hapa. Akasikia kama kuna kelele huko garage, akaamua kuenda kuangalia nini kinachoendelea huko ndani. Kipindi anaendelea kusogelea sogelea hilo garage, huyu mshikaji akawa anaita Viki, Viki, vipi, kuna nini huko Viki? Hivyo hao washikaji wakasikia hey, Roy kashafika hapa. Huyu dogo janja akajaribu kuvaa haraka haraka ili kujificha kwenye upeo wa huyu mwamba Roy Miller. Wakati huo hapo Viki naye akavaa haraka haraka na kujifanya Akiwa anafanya fanya kazi hapo kwenye hili limjengo lake. Kipindi hicho hapo sasa, huyu mwamba mara baada ya kuvua zile samaki zake akiwa anazifanyia usafi hapa, yule dogo janja Todi akawa anajaribu kujificha sehemu nzuri kidogo. Sasa kipindi hicho hapo mshikaji akiwa anatoka hapo gereji ili aendelee na shughuli zingine, akamuuliza huyu bidada Viki, vipi printer iko wapi? Hivi printer iko sehemu gani? Kuna kitu nataka kukiprint kwa ajili ya mwanafunzi wangu, nimpe kibali kwa ajili ya kwenda Harvard. Kisha akasema kwamba mimi pale darasani na mwanafunzi wangu ana akili kinoma, yani huyu mwanafunzi wangu anaitwa Todi. Hivyo huyu mshikaji akasikia kabisa mwalimu wake namna gani anaenda kuprint recommendation yake kwa ajili ya huyu mshikaji kwenda chuo cha Harvard. Viki akamjibu ya kwamba atamtafutia printer na kumpatia. Wakati huo hapa huyu mshikaji akiwa anachomoka mazingira hapo na kwenda zake chumbani huku akiondoka hapo garage. Mwamba Todi naye akawa anachomoka hapo akinyata na kuondoka mazingira hapo. Siku ya kesho yake ilipofika, tunatupwa mitaa hii hapa ya shule. Wakati huo hapa hapa shuleni, mwamba huyu hapa Roy Mira akawa amemfuata Todi. Mira akamwambia Todi ya kwamba naomba uniambie nini ambacho unakificha kabla ya mimi sijakwambia hicho kitu ambacho wewe unakificha. Todi akawa ameshtuka sana akiamini ya kwamba basi Mira atakuwa amejua ukweli yote ya kwamba yeye anaruka na mke wake. Roy akawa ametoa notebook ya huyu dogo janja na kumpatia na kumwambia kwamba nimeikuta kwenye garage ya mke wangu. Vipi ilifikaje pale? Wewe una makosa kama mawili hivyo. Hivyo mshikaji huyu mara baada ya kuhisi ya kwamba kosa la kwanza itakuwa ni yeye kuruka na mke wake huyu mwamba, lakini ukweli ni kwamba huyu mshikaji yeye kichwani mwake alikuwa anawaza ya kwamba kosa la kwanza huyu mshikaji alikuwa anasoma hisabati na mke wake, mke wake ndiye anayemfundisha hisabati. Lakini jambo la pili ni kwamba huyu mshikaji kwenye testi yake aliyoifanya, kisha mshikaji akawa amempatia mkono huyu dogo janja na kumwambia kwamba mimi nitakuandikia hicho kibali na niko kwenye process ya kuandikia kibali cha wewe kwenda kwenye hicho chuo cha Harvard unachohitaji kwenda. Baadaye kidogo tunatupwa darasani huku mshikaji Roy Mira akiwa anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake. Mfano ulikuwa unatolewa hapo darasani ni Todi tu, namna gani ni mfano mzuri kwa wanafunzi wengine. Kisha akawaambia watu kwamba huyu mshikaji ni mtu ambaye anapenda kujifunza, anapambana kujifunza vizuri. Hivyo basi kila mtu akiwa anafuata tabia ya huyu mshikaji atakuwa ni mtu mzuri ambaye atajifunza kila kitu na kujua vitu vingi sana. Mara baada ya darasa kutamatika hapa, Todi akawa amemfuata mwalimu Roy Mira hapa. Mara baada ya kufika hapa kwa mwalimu wake, mwamba akawa anamwambia Todi ya kwamba wewe ni mwalimu mkatili sana na huo ukatili wako unaupeleka mpaka nyumbani, kitu ambacho sio vizuri kuishi na mkewe kwa namna ambavyo wewe unaishi naye. Ndio kitu ambacho mimi niliambiwa na mkewe kipindi unaendelea kusurvive naye. Sasa wewe cha kufanya na kitu kizuri ambacho unatakiwa kufanya ni kuishi maisha tofauti na ukatili ambao wewe unaishi nao, kwa sababu ni kitu ambacho kitakufanya wewe usiishi vizuri na watu. Huyu mshikaji akakasirika sana kusikia hiyo kauli kutoka kwa huyu mwanafunzi wake. Wakati huo hapo huyu mwanafunzi akiwa anaondoka hapa, huyu Todi, mwalimu Roy Mira akawa amesimama na kumuuliza Todi kwa sauti kubwa, ulilala na mke wangu au la? Wakati huo hapa Todi hakuwa na namna, akaamua kuulizia na kujibu kila kitu. Akajibu kila kitu kama ambavyo yeye alikuwa amekifanya na kumwambia Roy Mira kwamba yeye kila kitu ambacho yeye anakihisi ni sahihi na ukweli kabisa. Mshikaji akawa amechomoka kwa hasira sana, akaibeba gari yake na kunyoka moja kwa moja mpaka kwenye hii gereji ya mke wake hapa nyumbani. Mshikaji alikuwa anajaribu kuongelea hapa na Viki, lakini Viki alikuwa hamsikii. Hivyo basi mshikaji akawa anachomoa mabidhaa hapa ya huyu bidada na akiwa anaharibu haribu hapa. Sasa wakati huo hapo Roy anaendelea kuharibu haribu, wakati huo mara ghafla naye Todi akawa amefika hapa huku akiwa anaonekana dogo amekimbia sana. Sasa wakati huo hapo mshikaji akawa anajaribu kujiongelesha kipindi hao washikaji wote wawili wakiwa na makosa wapo hapo mbele ya macho yake. Anasema ya kwamba mimi nijua labda wewe ni genius, mtoto fulani mwenye akili kupita maelezo, mahesabu umeweza kuielewa kwa muda mchache, lakini ukweli ni kwamba wewe ulikuwa unakuja kwa mke wangu unajifunza hisabati, lakini malipo ilikuwa ni kupiga naye show. Ukweli ndio hivyo mambo yalivyokuwa. Akamchapa ngumi huyu dogo janja Todi hapa. Todi akawa amelamba chini hapo hapo na kuzirai. Baadaye kidogo mshikaji anakuja kuamka akiwa amevimba sana upande wa jicho huko. Mara baada ya kuamka huyu dogo janja akawa anamuomba Viki msamaha na kumwambia kwamba mimi naomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea. Lakini ukweli ni kwamba hata huyu bidada Viki alikuwa anamshukuru dogo janja Todi akisema kwamba ni sawa tu, hata hamna shaka, huku tabasamu likiwa limenawiri tu. Kisha akaendelea kukazia na kusema ya kwamba mimi nitakiwa niwe nimemalizana na Roy kitambo sana, wote tushaachana, lakini ukweli ni kwamba mambo tu yalikuwa hajakaa sawa. Hivyo basi mimi nashukuru hata ujio wako umepelekea mimi pamoja na Roy Mira tuachane. Huyu dogo janja akamuuliza mwalimu wake huyu wa tuition, vipi sasa utaenda wapi mara baada ya yote haya, maana tayari umeshaachana na Roy Mira mwalimu wangu. Viki akamjibu ya kwamba okay, hata kama nimeachana naye mimi naifunga safari kwenda zangu New York. Kisha Viki akachapana mabusu na huyu dogo janja. Kisha huyu dogo janja alikuwa na haraka sana siku ya hii leo, akawa amekimbia kwenda kwenye interview. Siku ya leo alikuwa na mahojiano kidogo ambayo yanamtaka huyu dogo janja aje kuyajibia maswali yake. Hii interview ni kwa ajili ya yeye kwenda zake huko Harvard. Akipita hapo ataenda Harvard. Swali la kwanza huyu dogo janja huko kwenye interview akawa ameulizwa ni kwa nini unahitaji kwenda Harvard? Sasa wakati huo hapa jibu ambalo alitoa huyu dogo janja Todi ya kwamba hizo ni ndoto za babake. Babake kila siku amekuwa akiwaza ya kwamba Harvard ni chuo kikubwa sana hapa duniani na yeye anatakiwa kwenda kusoma huko Harvard, kitu ambacho yeye kwa upande wake sio ndoto zake wala alikuwa atamani kwenda huko Harvard. Hivyo basi alikuwa anafanya yote hayo kwa ajili ya kutimiza tu ndoto za babake. Mara baada ya hapo tunatupa huku nyumbani ambapo huyu dogo janja Todi amemfuata babake na kumchana makavu hapa akimwambia kwamba hata yeye hataki kwenda huko kwenye chuo cha Harvard ambacho babake alikuwa anataka huyu mwamba akwende.
Akamwambia kwamba ndoto zake ni kwenda kwenye shule ya sanaa huko au chuo kikubwa cha sanaa. Babake hakuwa na namna, akaamua kukubali chaguo la mtoto wake. Kisha baadaye kidogo Todi akawa amechomoka na kwenda kwa marafiki zake huku. Moja kwa moja akawa amekutana na yule manzi wake, wakawa wanapiga piga story huku pembeni na manzi wake, huku akiwa anaendelea kumuomba msamaha. Akawa anamwambia kwamba naomba unisamehe kwa kuumiza, lakini ukweli ni kwamba sitakuja kukuumiza tena na tena, yaani kukuumiza hiyo iliyoisha ni kukuumiza ya mwisho kabisa, siji tena kuumiza moyo wako. Okay, na baadaye kidogo msamaha ukawa umepita hapo katikati, kisha tunatupa mitaa hii hapa ambapo watatu hawa wote wakiwa wamekaa sehemu hii hapa kwa pamoja. Inaonekana urafiki wao umerudi kama kawaida. Kesi ilikuwa ni moja hapa. Huyu mshikaji alikuwa anamlaumu Po kwa kumwambia huyu manzi au kumwacha kumficha mshikaji, mara manzi akagundua makosa yake. Na huyu manzi alikuwa amegundua makosa yake huyu mwamba ya kwamba anaruka na mwalimu wake wa tusheni, lakini mwisho wa siku tayari walishasuluhisha kila kitu. Hivyo basi urafiki wao unabaki kama ilivyo kawaida. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu hapa mzigo unakwenda kwa jina la My Teacher's Wife. Okay, mimi naitwa Puga MC Man himself Man from Mbeya City. Chat MJ usio wanangu. Sasa nafasi ni moja tu siku ya hii leo. Hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe, kisha umelike na kucomment juu ya utendaji kazi wetu hapa hapa. Au sio wanangu?